Ana, nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa na maongezi ya muhimu sana na wewe. Unajua huyu Jaki sasa hivi ameanza kunishinda katika hii nyumba. Amekuwa anafanya vitu vya ajabu. Kuna vitu vingine hadi najiuliza kama ni mtu mwenye akili timamu anaweza kuvifanya hivyo. Hana, tafadhali nakuomba uweze kuongea na huyu Jaki. Ameenda jana usiku chumbani kwangu, akaenda kuoga katika bafu langu mpaka mjomba wako akamkuta huko. Ah, jamani tena jamani, huyu mtoto sasa anavuka mipaka jamani. Kwa hiyo angu kamwona utupu jamani, angu kaanza kumchungulia tena jamani. Jamani, nasema alivyokuwa mweusi utasema angu aliona kwa mbali. Shangazi jamani, yani kama sijui nilie sijui nifanye nini, yani mwenyewe nachanganyikiwa, yani namuona vile na vitako vyake kama koenzi, namuona vile alivyokuwa amesimama. Angu hajafumba macho jamani. Hivi wewe unaelewa kitu unachokizungumza? Mimi niko hapa nazungumza na wewe kuhusiana na huyu Jaki. Wewe umekaa unazungumza kuhusiana na anko. Au kuna kitu ambacho mnakipanga mimi sikijui? Mna mpango wa kuniondoa katika nyumba yangu? Mimi nimekaa hapa ili uweze kuzungumza na huyo Jaki, na sio nimekaa hapa ili kuanza kukaa na kuanza kumwongelea mume wangu. Mume wangu, angalia kuna kitu gani cha kuangalia kama nyanya zilizooza zile. Yule Jaki ni binadamu wa kawaida. Yaani mume wangu aniache mimi mke wake mrembo akamtazame yule? Ah, anti, kwani unafikiri basi hata nilikuwa namaanisha kwa ubaya? Yaani niliangalia tu jinsi macho yangu yalivyokuwa yametamaki, nikakutana na kitu cheusi, lakini sio mbaya anti, mimi nitaongea naye. Mimi sina mpango wowote anti yangu. We ni mzuri, we ni mrembo, yaani we katika wanawake wote duniani, yaani we umechukua nafasi, wengine wote wanasubiri. Na ndio maana ukaolewa na anko, kwa sababu anko anapenda watu wazuri, na kama we usingekuwa mzuri anti yangu, unafikiri mimi ningekuwepo hapa katika huu mjumba jamani na taradadi? Ah, wapi shangazi, shangazi yangu mwenyewe, shangazi, yani umewazidi wote. Sasa ninachokisema ni kwamba ongea na huyo mwenzako, mwambie asinijaribu, kwa sababu nimemwambia aende nyumbani kwao. Yaani amelala usingizi wa kifo, mara ajidai kichwa kinamuuma, mara mgongo unamuuma, mara kisigino akitembei vizuri. Sitaki hilo.
Jamani, yani umenifuata mpaka huku kwa duka. Mimi nimeshakwambia huku dukani Mama Mangare hataki kumuona mtu yoyote. Wewe unabidi ukae nyumbani. Hati mjomba mjomba. Inabidi ukae pale nyumbani. Mama Mangare amesema wewe utakaa pale nyumbani na mpaka uondoke. Sasa huku kwa dukani umekuja kufanya nini? Yaani unajua Mama Mangare akijua kama umenyanyua miguu yako pale nyumbani na kuja huku dukani. Mjomba mjomba. Nakwambia tena Mama Mangare. Atakuja hapa anapiga mahatua makubwa uje upasue yale masketi yake bure.
Yaani unataka kuniambia kwamba hili duka lote ni la Mangare na bado pale nyumbani tunaishi maisha ya shida? Yaani hata maharage namna ambavyo tunavyogaiana chakula cha kimaskini kile tunagaiana kidogo kidogo, wakati Mangare ana vitu vyote hivi. Hey, Mangare ni mchoyo jamani, ni mchoyo, ni dada yangu lakini yani sijui. Hey, Mangare jamani. Hey, vitu vyote hivi, mamchele yote haya mnayouza, mafuta ya kutosha, yaani tumboga tunakuwa na mafuta tu mbali kama vile tunaumwa.
Yaani mjomba mjomba, badala ushukuru sasa hivi tunatumia mafuta. Tulikuwa tutumii mafuta. Mama Mangare amesema ukitumia mafuta moyo unakuwa mkubwa, halafu unakuwa unatetemeka tetemeka, yaani unapata ugonjwa wa kutetemeka. Kwa hiyo hatutumii mafuta. Yaani wewe ulipokuja ndo tunatumia sasa mafuta. Si ungetukuta sasa tumenenepa. Lakini Mama Mangare amesema eti kunenepa ni ugonjwa. Kwa hiyo tutakiwi tutumie kitu chochote cha mafuta.
Yaani na wewe unamsikiliza yule mama, wewe unamwona kwamba yule mwanamke anaweza akapika chakula kizuri. Kwanza hajawahi kujua kupika. Nyumbani walikuwa wanamsema vibaya pindi alipokuwa anapika pale nyumbani, alikuwa anapika mavyakula mabaya, vyakula havina chumvi, ama wakati mwingine vina chumvi kwa mbali, vyakula yani kama vimechemshwa na magadi. Unayajua magadi wewe, ndio ambayo alikuwa kama anapikia. Sasa wewe umuoni jinsi ambavyo alivyokauka na mali zote hizi, lakini bado amekauka.
Kwa kweli amekauka. Lakini na sisi mbona tunakauka? Ina maana ni mafuta hatuna mwilini. Sasa unasema tuanze Mafuta. Tuanze kujiachilia, mwili uanze kujiachilia.
Hebu nipatie hapo kasigara kamoja niweze kuvuta.
Jamani, unataka mimi Mangari aninyonge? Hakuna kasigara hapa, kasigara kanauza. Leta pesa mjomba, mjomba. Shogangu, umejua kunizalilisha. Nikatoka kede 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 kede, nikaenda nyumbani kwenu. Nimekutana na mama yako kanipa michambo. Mama yako kanisema, yaani sijui kama yule mwanamke anaweza kuja kunisamehe. Emily, umemkosea sana mama yako, na sisi sote anatuona kama wakosaji. Emily, jambo la wewe kubeba ujauzito wakati mama yako ulikuwa unamwona maisha yake vile, hujafanya kitu chochote kizuri. Inabidi urudi ukamwombe mama yako msamaha, la sivyo ndugu yangu anavyonung'unika. Sasa na wewe aliyekwambia uende nyumbani kwetu nani? Unajua kabisa kule mamangu sasa hivi moto unawaka. Tokea alijua, unafikiri kwamba alikaa kimya? Nakwambia nilipumzika nyumbani siku mbili tu. Baadaye nililetwa kwa huyu kina Anan. Huko kwa kina Anan kwenyewe moto. Mama yake Anan kama unavyomjua. Ananifanyisha kazi kama kitu gani? Mara niambie mimba sio ugonjwa, mara niamshe saa ngapi, ananiambia wewe kweli utaweza kweli kumlea mtoto? Unalala mpaka sasa hivi. Yaani kule ni kama niko jeshini. Shoga yangu, nimeabananga maisha yangu mwenyewe. Lakini uliyataka. Ulipewa nafasi nzuri sana kuweza kujitetea katika maisha. Lakini mwenzangu, ukaona ile elimu ambayo uliambiwa uende ukaitafute kwako imekuwa nzito. Kazi ulioiona rahisi ni kubeba ujauzito. Sasa wewe pale ndo inabidi upambane, pambania kombe. Pale ndo nyumbani kwako. Kale kamama kakija kikifa, ina maana wewe pale patakuwa kwako wewe na Anan. Kwa hiyo itabidi mpambane. Lakini sijui Anan alivyo vile, anajidai sharobaro asiyekuwa na pesa, mwanaume msafi, hataki kufanya kazi. Sijui maisha yenu yatakuwaje shoga yangu. Usiseme hivyo Kidoti. Yaani ungejua jinsi nilivyo na mawazo. Nimeenda kubeba ujauzito bila kumwangalia mwanaume mwenyewe. Niliangalia ule usafi tu wa Anan. Sikuangalia kichwani kwake. Sikuangalia kama hata anaweza kujituma na kuweza kutafuta chakula cha mtoto. Sikuangalia hilo. Hebu niangalie sasa hivi. Yule mama mkwe kweli ataniachia? Yaani sintajikuta nafanya kazi za ajabu. Nilikuwa na maisha mazuri mimi. Angalau nilikuwa naenda shule. Naweza kujituma na nini, lakini hebu angalia sasa hivi. Lakini shogangu mwana, ukome, ukome, ukomagi wewe. Kama ungezingatia masomo yako, ukamsikiliza mamako kwa makini, leo tusingekuwa hapa tunaongea. Umeyatafuta mwenyewe, umeabananga. Pambana. Shogangu, usiniambie kwamba ndo umeolewa. Ha! Mume mwenyewe Anan. Una kazi kweli kweli. Shogangu, mbona kama vile unanikejeli jamani? Mateso niliyokuwa nayo badala unifikirie ni namna gani ya kuweza kunisaidia, kweli unaniambia hivyo? Kidoti, we ni rafiki yangu wa karibu sana. Binti, nataka kujua nini kimekutoa nyumbani na kukupeleka kufanya kazi. Maana yake si ulitakiwa uwepo shule, mpaka tunafanya kazi ya kukutafuta mtaa kwa mtaa, tunatangaza huku na kule, eh? Tunaambiwa kwamba ulipata matatizo, dadako amekuja kushtaki hapa, amekutafuta ili uweze kurejea nyumbani. Wamekuwa wanakutafuta kwa muda mrefu. Ulikuwa umejificha wapi eh? Na kwa nini hauendi shule? Au umepata bwana wewe umeenda kuolewa na kuona kwamba maisha ya kuolewa ni mazuri zaidi? Samahani afande, mimi nilitoka nyumbani kwa sababu nilifukuzwa na mama yangu wa kambo. Baba yangu alipofariki, mama yangu wa kambo hakutaka tena kuniona nyumbani. Nilianza kujitegemea tokea hapo. Sikufanikiwa kumaliza elimu ya msingi kwa sababu nilikuwa nahitajika pesa ya dawati, pesa ya mlinzi, vipesa vya hapa na pale shuleni, lakini nilishindwa kuweza kupeleka kwa sababu sikuwa na mtu wa kunilipia ada. Yule mama yako wa kambo ambaye alikuja hapa na kujidai kwamba nakupenda kwa dhati na kujidai kwamba umepotea katika mikono yake kwa muda mrefu, ndiye ambaye alikufanyia unyama huo. Haya, baada ya hapo ulienda wapi? Na kwa nini uliondoka huko ulikoenda? Na inasemekana kwamba hujatimiza umri wa miaka 18. Unawezaje kufanya kazi katika umri mdogo ambao ulitakiwa kulelewa na wazazi? Hii ni ajabu sana jamani. Na ndio maana tunakuwa na watoto wengi sana wa mitaani. Huyo huyo mama yangu wa kambo, japokuwa watoto wake walinipenda, lakini yeye hakunipenda.
Sina mahali ambapo ninaweza kupaita nyumbani. Ndio maana nimekuwa nikifanya kazi maeneo tofauti tofauti. Nilienda katika kazi ya kwanza, lakini manyanyaso yalizidi. Wakati mwingine nilikuwa nanyimwa hata chakula, japo nakipika mimi. Kazi ya pili nikaondoka nikapata kazi nyingine, kazi ya kuuza duka. Ile kazi ya kuuza duka, yule mwanababa akawa ananitaka kimapenzi. Nikaona siwezi kumvunjia heshima yule mama na siko tayari kuweza kufanya hivyo. Nikakataa, ndipo yule baba akamwambia mke wake anifukuze. Nikapata mfadhili mmoja siku hiyo nikiwa nimelala kwenye verenda kule mjini, akanipeleka nyumbani kwake, ndiko ninakofanya kazi sasa hivi. Oh. Haiwezi kuwa namna hii. Anawezaje kufanya vitu kama hivyo? Eh? Mtu mzima mwenye akili zake timamu anaweza kufanya vitu kama hivi? Hapana. Ni lazima sisi kama jeshi la polisi tuweze kuingilia kati, tujue tatizo liko wapi. Umesikia binti? Nataka niende nikazungumze na huko unakoishi sasa hivi. Alafu niweze kumtaarifu dada yako kwamba umepatikana, aache kuwa na wasiwasi. Na huyo dada yako mmezaliwa naye tumbo moja ambaye anakutafuta. Hapana, dada Flora ni mtoto wa yule mama, lakini dada Flora sio kama mama yake. Yeye ana roho nzuri.
Shoga yangu, nasikia jana umefanya mauzauza. Nasikia ukaenda kuponyoa vitako vyako kama gololi eti kwa anko. Anko nasikia kama una utupu. Shoga yangu vipi tena jamani, unachanganyikiwa? Mbona mimi nilijua kwamba wewe mfanya kazi nzuri, nikajua ndio utawatetemesha, lakini sio kwa mtetemeko huo. Maanake huo umepiga mpaka umeleta mpasuko. Vipi ndugu yangu? Shangazi anataka kukuondoa kurudishe nyumbani kwenu. Uko tayari kuweza kurudi kwenu?
Nani arudi kwetu? Hawa unajua wana madharau sana. Yaani wananikosea adabu kila wakati. Kila wakati yani nikiwa nimekaa hivi wanaanza wananitukana tu. Yaani kwa sababu mimi ni masikini ndio maana siwezi eti kuogea katika ule mbafu. Hey, we ule mbafu una raha. Yaani natamani hata sasa hivi nikaogelee huko. Sema wamefunga ule mlango. Alafu kuna lile lidude la juu. Lile yani unasikia huko mvua inanyesha. Fwa. Kumbe kuna mvua ambayo inaweza ikakunyeshea wewe peke yako. Huko nje huko kuna kwa kukavu.
Sasa mbona hapa shangazi kimemramba? Jamani, nini tena hiki? Eh? Yaani wewe ukaenda kuoga bafu la shangazi na mjomba wala hata hujajali. Sasa hivi unaanza kuniuliza kwamba eti eh? Jamani mimi nachanganyikiwa jamani. Hata hujaona aibu mwenzangu. Yaani kumbe ndo kwanza umefurahia. Kumbe wewe akili zako zimo, lakini unajidai kwamba hamnazo. Ah, jamani. Wewe Jackie, unataka kurudi kwenu wewe? Wewe umesema kwenu maisha magumu wewe, ulikuwa unachunga mbuzi, kondoo, ng'ombe, au unafikiri kwamba shangazi na mjomba ndo ng'ombe zenyewe na makondoo?
Yaani kwa jinsi kale kamama kalivyo nikosea adabu. Naweza hata nikaoga mabatini. Mara kaniambie mimi kama niko kama kajini, mara kaniite kamsukule, mara kaniite kamchawi. Sasa unafikiri mimi nitakuwa kama nani? Na mimi nakuwa hivyo hivyo. Yes, ananiletea mchezo. Yaani ananiletea mimi mchezo. Hey, hanijui vizuri huyu mama. Siendi kwetu. Nikafanye nini kwetu? Wakati nimefika hapa nilikuwa nimekuja kuomba kazi. Hey, na akitaka tu kunipeleka nyumbani, nalala usingizi wa kuzimu.
Kweli hapa dishi limeyumba. Vibao vimekatika katika kichwani. Na una ubongo ule unatoka nje unarudi ndani, unatoka nje unarudi ndani. Ngoja nikwambie, nyie mtajuana, lakini usije ukaingia kwenye 18 zangu wewe ukaanza kujidai ubongo wako haushiki vizuri. Nakwambia mimi kwangu utakamata mawimbi yote mpaka mawimbi 7 ya dunia.
Nilimwacha huyu mjomba wako amekaa pale nje, ameenda wapi? Usije ukakuta ameingia huko ndani anaenda kutafuta pesa, kwa sababu nitaua mtu. Siwezi kuruhusu mtu akaweza kushika vile vibubu vyangu. Umesikia wewe Jamila? Na ni wewe nilikuacha kule nyumbani, nilitaka nifunge mlango wa chumbani, lakini kwa sababu ulikuwa umelala ngee, nikaamua tu niuache wazi. Sasa huyo mjomba wako kama ameenda kunisearch huko, utanitambua vizuri. Manake nimeshamtafuta huyu Norbert, hana mahali popote anapopatikana.
Hivi mama, mjomba Norbert si kaka yako? Lakini kwa nini unamfanyia hivyo vituko? Yaani mama, wewe unawajali watu ambao wanakupatia pesa tu, Huna mtu mwingine yoyote ambaye unamjali? Mama, huyo mjomba hayuko hapa. Mjomba amesema anaenda kutembea kanyoshe miguu. Mbona unamfanyia vituko namna hiyo mama? Kulala mnamlaza katika yale makochi mabovu, basi hata mpe lile kochi zuri alale. Ameshakwambia kuondoka aondoki mpaka amalize jambo ambalo limemleta huku mjini. Sasa akipata shida, si wewe unahusika mamangu?
Kama wewe unamwonea huruma, si uende ukamsaidie. Wewe ungefanya kazi ukamsaidia huyo mjomba wako, kwa sababu unampenda sana na uweze kukaa mbali na yeye. Jamila, usinipangie ni kitu gani cha kufanya hapa nyumbani kwangu. Ukija kuwa na nyumbani kwako, unaweza kuchagua mambo yako na ukafanya vile unavyotaka. Lakini sio unakaa hapo unaanza kuniambia sijui kimepanda kimeshuka. Da, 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 da. Mimi sio mtoto mwenzio. Na kama mmekaa mkapanga na huyo mjomba wako, mwambie hapa kwangu yameshindikana, arudi nyumbani kwake. Hana kwake. Wakati wenzake walikuwa anatafuta pesa, yeye alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakata kiuno. Akiona kama kazi ya kukata kiuno, msondo ndo kitu pekee kilichopo.
Ila mama, sijui wewe una shida gani jamani. Kwani mama wewe tatizo lako ni nini? Mbona unakuwa na hasira kila kitu unachoambiwa? Vitu vingine havihitaji hasira mama yangu. Vitu vingine mbona vyepesi tu. Ha? Yaani kila kitu wewe unakichukulia kama ni hasira. Mtu hawezi kukaa na kufanya mazungumzo na wewe, lazima utie hasira. Mimi nimekuuliza tu mama yangu, kwa sababu naona ni kwa kiasi gani ambavyo mjomba anavyopata shida, namna anavyoteseka, sio kitu kizuri. Tunaweza kumsaidia ni mjomba, kama una uwezo si umsaidie.
Wewe kwa nini usimsaidie huyo mjomba wako kama una huo uwezo? Marehemu unayetembea wewe.
Shikamoo mama mwenye nyumba. Habari ya kwako?
Marahaba Ana, sijakuona kweli kwa muda mrefu. Nilifikiri labda umesafiri ama umepata kazi binti yangu.
Hapana mama mwenye nyumba, nipo. Sema tu kuna wakati mwingine najishughulisha na vikazi vya hapa na pale. Kwani kulikuwa kuna tatizo?
Hapana binti yangu, lakini kuna kitu ambacho sijakielewa vizuri. Jana aliniita shangazi yako, na nilipofika pale, kwa kweli mambo aliyokuwa anayaongea mimi mwenyewe yalinishangaza. Mimi namjua mama yako vizuri, ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, lakini pia ni mtu ambaye analipa kodi yake kwa wakati. Shangazi yako alihitaji mimi niweze kumfukuza mama yako, akidai kwamba mama yako ni mshirikina. Hilo swala linaniumiza sana katika akili yangu.
Sijui ni kwa sababu gani shangazi hatupendi kabisa. Sijui ni kwa sababu gani shangazi hampendi mama yangu. Kuna wakati mwingine nilijua labda ni vita ambayo inaweza kuisha, lakini kadri siku zinavyokwenda naona vita hii ikiwa mbichi kabisa na inaendelea. Kinachoniumiza zaidi ni namna ambavyo shangazi anavyotapakaza uongo kwamba mamangu mimi ni mshirikina, wakati mamangu hana tabia kama hizo. Kwa kweli sipendezwi na tabia ya shangazi, lakini sasa nitafanyaje? Mama ameshaniambia nimuache tu. Mama mwenye nyumba, natumai hautotufukuza.
Nadhani mama yako anazungumza kitu kilichokuwa na uhalisia, kwa sababu atakapokuwa anamkimbia maana yake ni kwamba atakuwa anampatia nafasi ya kuweza kufanya mabaya zaidi. Mimi siwezi kumsikiliza yeye na kuweza kuwafukuza. Hamjanisumbua katika kodi yangu. Hata kama mama yako angekuwa ni mchawi kweli, mimi kama ananilipa kodi yangu anaweza kuendelea na mambo yake. Unajua ni nini Hana? Ninachokiona kwa huyu shangazi yako ni kwamba ana wivu na inabidi tu mumzoee. Mtoto wake yuko pale nyumbani, hana kitu chochote cha kufanya, ana madeni huku mtaani kila mahali. Unategemea mtu kama huyo atakwepo na furaha? Atataka kumwona kila mtu akiwa na uchungu.
Na kuelewa shangazi, lakini sisi sote pia tunapambana. Haimaanishi kwamba eti sisi tumekaa na kukata tamaa. Kwa nini na yeye asipambane? Angalau basi angekuwa na upendo na mama yangu, ingekuwa ni rahisi hata wao kuweza kusaidiana, lakini sivyo ilivyo. Unajua, chuki hii imepelekea hata sisi watoto tumekuwa tupatani, kwa sababu kama wazazi wetu hawapatani, na watoto nao unakuta wanaingia katika matatizo hayo hayo ya wazazi wao. Nakushukuru Auntie Debbie kwa kuja kuniambia. Nimefarijika sana.
Usijali mwanangu, mimi nakuelewa vizuri kabisa.
Yaani wewe badala ya kuwahudumia wateja unakaa hapo na kuniangalia mimi. Unataka mimi nifanye kitu gani? Ina maana wewe si mhudumu wa baa?
Kitu ambacho usichojua ni kitu gani? Kuwahudumia wateja ndio kazi yako umekuwa ukifanya tokea umeingia katika hii baa. Unakaa unaniambia Doni yule anataka hiki, yule anataka kile. Wewe unafanya kazi gani? Unaanza kunipangia mimi majukumu. Unaenda wazimu kichwani kwako? Wewe ni wa kunipangia mimi majukumu ama mimi natakiwa nikupangie wewe majukumu? Maanake sielewi hapa. Eh? Adabu yako iko wapi?
Mimi mwenzangu naona tu unabwatuka. Sasa mimi nilichokosea kitu gani? Kama mimi nilikuwa na mteja na mhudumia, wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Umesimama. Umesahau kwamba majukumu ya kusimama sasa hivi kwako yameisha. Unachotakiwa ni wewe kuweza kupambana na kuweza kufanya kazi, kwa sababu Moana akija kusikia kitu kama hicho atakufukuza kazi. Jitume, hudumia. Wewe sio bosi tena, ni mhudumu tu kama tulivyokuwa sisi. Mhudumu, mhudumu wa kiume. Tafadhali usinipigie kelele mimi, ni kazi yako, huitaki acha.
Ina maana unanipandishia kibesi kabisa, unanipandishia sauti. Wewe ukoje wewe? Naona dharau zinakuzidi. Lakini huyo rafiki yako hatokaa pale juu siku zote. Ipo siku atajichanganya na atashushwa chini. Na unajua ni nani ambaye atakuwa meneja? Mimi, Don Master. Kwa sababu nina uwezo wa kuweza kuendesha hii baa na nimeiendesha kwa muda mrefu. Wewe umewahi kufanya kazi gani? Kuhudumia. Na sasa hivi unaleta jeuri hapa. Huna akili timamu wewe kabisa.
Ila we kaka, jamani, una ndoto. Mtu akatazwi kuweza kuwa na ndoto zake. Anaweza kuwa na ndoto zake vizuri tu, lakini ukae ukijua hizo ndoto zako sidhani kama zitakupeleka mahali popote, kwa sababu Moana pale ndo kashafika, na Moana kama unavyomuona ndo meneja tena, na kutoka katika ile nafasi sidhani, kwa sababu Moana anajituma. Moana hana ubaguzi. Moana tunapata pesa zetu kwa wakati na marupurupu juu. Nani amtoe Moana katika kile cheo alichokuwa nacho? Sisi wenyewe tutaenda kuandamana. Uongo? We mwenyewe hujalipwa pesa ziada, unafikiri imetoka wapi? Kujituma babu we.